Wakati wao wakiwa angani kwenye anga la Afrika kurejea nyumbani Tanzania, hapa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam ni shazi la mashabiki wawakilishi wa taifa hili kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika na wana fainali ambao wameshindwa kutawazwa kuwa machampioni kutokana na sheria ya goli la ugenini. Na wazungumzia machampioni wa muda wote wa soka la nchi hii, mabingwa wa kihistoria wa kandanda wa taifa hili Dar es Salaam Young Africans. Wao wako njiani wanarejea Tanzania, na hapa nje ni wapenzi na wanachama wao wanaosubiri kwa hamu, wanaowaita mashujaa baada ya kile ambacho wamekifanya, shangwe, nderemo na vifijo kwenye yote ambayo wameyafanya hapa katika taifa hili. Unashuhudia namna ambavyo mashabiki wanavyoenjoy kulingana na kile ambacho wamekifanya mashabiki wa nchi hiyo. Nne inapigwa vigoma hapa, mashabiki wanashangilia, nasubiri wa safari hii. Mdau unavyozungumza nayo ni majira kama ya saa 1 kasoro hivi za Tanzania, ambapo Young Africans kwa mujibu wa taarifa wanataraji kuwasili hapa nchini kuanzia majira ya saa 4 mpaka saa 5 za usiku, lakini wananchi wamejitoa huko walipotoka na kufika hapa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kuwapokea wa mashujaa wao waliopewa ndege na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wake President Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Bana, vipi?
Safi kabisa.
Mambo mazuri? Uko sawa sawa?
Kama kawaida kabisa.
Jasho limekutoka.
Baba balaa.
Hatari.
Baba, hii medali tu ndio hivi, ningechukua kombe Dar es Salaam ingekuwa ndogo hii.
Hivi tuambie kwanza namna ambavyo unajisikia kwa kujiandaa kuwapokea timu yenu.
Baba, nasubiria wananchi.
Geuke hivi.
Baba, hapa nimejiandaa vizuri. Hapa nimetoka Tabata kwa miguu mpaka hapa.
Tabata ipi?
Tabata Mwananchi.
Tabata Mwananchi kwa miguu mpaka hapa.
Ndio napoishi mimi. Kwa miguu mpaka hapa. Na nitaondoka kwa miguu mpaka hapa, napeleka mpaka Jangwani hapo nakula kwa miguu tena. Leo mazoezi tupu. Jana sijalala.
Medali tu.
Jana sijalala.
Haujalala kwa nini?
Walai jana sijalala.
Wenzenu wanaosema hivyo bado mnyama akosa usingizi.
Baba, Makolo ndo alikuwa anatusumbua, anashangilia wao, alafu tumeshinda sisi wanashangilia wao. Mimi niuma sana.
Imekuma?
Msemaji wao anahangaika, anaandika mstari mrefu kwenye barua, kishida tu kwa fariji Makolo wenzie. Mimi nashangaa anaandika sijui wale namba wako nafasi ya 10, wewe inamhusu nini? Wangetufunga, wamefungwa na vibonde. Tumewafunga wale wako nafasi ya 10. Makolo anateseka baba.
Wanateseka sana.
Robo, wazee wa robo anateseka sana.
Pata balaa sana.
Baba anateseka.
Hivi
Sisi mimi nilikuwa mwembamba, sasa mnene ujue hapa.
kwa sababu gani?
Unajua mimi mgonjwa, furahi hapa.
Yaani umekuwa
Baba, mimi nilikuwa mwembamba, ukiniona sasa mimi naumwa.
ulipata kwa sababu nini hapa cha kwanza?
Kwanza ngao ya jamii imeanza kunileta leta kwenye morali. Nikaja ligi kuu nishachukua. Hivi Azam na mkanda kesho kutwa tu hapa tarehe 9 na mkanda Azam. Baba atasemewa dhambi lakini sio kifo. Azam atasemewa dhambi lakini sio kifo.
Lakini nini ambacho jana pengine inaweza kilikuuma zaidi licha kwamba umeshinda mchezo?
Baba, kilichoniuma sana mimi jana, kwanza sikutegemea, mimi nilijua tayari tunachukua ule ubingwa.
Ulijua
Nilijua tayari kwa sababu dakika 7 chuma kimeingia. Tukawa tunapelekea hivi mvua inakuja. Balaa tunapeleka yani da.
hapo alihaha.
Baba, tunafuta mpira kwa tochi. Baba, tunataka tufunge goli, baba kawasha nani, refa akasimamisha mpira. Mafataki yao, refa akasimamisha mpira. Wanajipanga tena. Mahali atakaingie tayari wamewacha tena, refa anapeleka. Tunataka tufunge goli, mipira kwa minne uwanjani. Baba, tumehujumiwa. Baba tumeteseka sana.
Teseka. Pambana sana.
Lakini baba tulipofikia wananchi hatuwadai.
Amwadai?
Wananchi hatuna deni nao.
Yaani hamna deni.
Hatuna deni nao na wananchi.
Mna enjoy.
Hata moja. Tunachomuomba tu engineer.
Wanasema safari hapa mlipofika na wao walifika miaka hiyo 30 iliyopita.
Baba, wazee wa zamani waongo. Baba wa zamani waongo, hakuna.
Uhakika gani wazee waongo bwana?
Baba niwekee goli alofunga kipindi cho nani, hamna, hawajui. Akiandika unakuta kaandika nani, msemaji wao ndo kaandika 93 wapi na wapi, waongo baba. Wewe uliona?
Mimi sikuona.
Sasa unadanganywa hivi hivi unaona?
Yaani wewe ukubali.
Mimi siwezi kukubali. Waniwekee goli alofunga nani mpaka anafika pale.
Kwani nchi ilipata uhuru mwaka gani?
Baba, nchi hii kwanza waongo bana. Achana nao bana. Wale ni waongo baba, mimi sibishana na makolo.
Nchi imepata uhuru mwaka gani?
Wazee wa robo achana nao. Wazee wa robo ni waongo.
Waongo sana.
Baba, hii mpaka mtoto wa miaka 10 sasa hivi anajua Yanga jana kacheza finali. Usipende kudanganywa baba mzee. Kwanza mjanja unadanganywa vipi na makolo? Anaweza kuifichia sasa hivi.
Siwezi kubali.
Ninachomuomba huyu msemaji wao awe makini kidogo. Kula hajakuta analipwa 800,000 wala asemi, anajivunia tu. Maana yake analipwa 700,000 asemi. Alivyokuja kuondoka ndio tukajua analipwa 700,000. Msemaji wao anatusumbua mitandaoni nini, kumbe analipwa 800,000. Si hatutaki tabu.
Ana furaha, anatumia furaha yake.
Angalie. Baba, kwenye hela ni Yanga sasa hivi.
Furahia.
Kwenye hela sasa hivi ni wananchi.
Haya, ana furaha kwamba mmeshindwa kuchukua kwa mabingwa.
Baba anapalilia 800,000 hiyo anaoipata. Ana furaha gani?
Anapalilia?
800,000 anaoipata kwa mwezi.
Wewe una hakika na 800,000?
Atapata bei gani? Maana yake analipwa kaongeza 100,000 katika 700,000, maana yake kaongeza 100,000.
Wewe swali yako hapo. Ahmed
Walai, maana yake analipwa 700,000. Kakimbia. Yeye analipwa 800,000 sasa hivi.
Ndio maana anafanya kazi mpaka anaandika mstari mrefu, barua ndefu kama mkojo wa Firauni, hamna lolote anachopata pale sasa hivi.
Lakini ana furaha. Kama nini?
Kama mkojo wa Firauni, barua ndefu, hana lolote analopata pale sasa hivi.
Lakini ana raha.
Angalie.
Eh bana, vipi mwanangu?
Bana poa.
Shwari.
Shwari kabisa. Mimi naitwa Timothy Johnson.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tabata Bima.
Tabata Bima. Umekuja na safari gani?
Mimi nimekuja kwa daladala.
Hapo nyinyi ndio mmefanya leo magari ya huku yana foleni nyie.
Hapana, hamna foleni.
Nyie mmefanya leo huku leo magari ya huku yamejaa sana, magari ya Gongo la Mboto.
Sema wananchi hatunaga shughuli ndogo. Wananchi hatunaga shughuli ndogo. Yaani kwa hapa tulipofikia sisi kwetu bado ni shangwe. Kwa sababu wewe mwenyewe mpira ni mchezo wa wazi. Si unaelewa? Mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu ameona mpira. Na tunakoelekea huko mbele, timu za Waarabu zikipangiwa Yanga zitashika kichwa. Wataogopa kwa sababu mpira kila mtu ameona. Hata rais wa CAF mwenyewe alivyokuwepo pale, wewe mwenyewe ulimuona, sio mtu aliyofurahia sana wale jamaa walivyochukua ule ubingwa. Yaani rais wa CAF mwenyewe unamuona kabisa alitamani Yanga wachukue. Umeona? Kwa sababu tumecheza mpira mzuri.
Wameshindwa.
Tumecheza mpira mzuri licha ya kuwa tupo ugenini. Umeona?
Lakini mmeshindwa sasa kwa mabingwa.
Tumeshindwa, hiyo ni kwa sababu tu ya kanuni, lakini ukija kuangalia goli aggregate ni 2-2, lakini kanuni ya goli la ugenini si ndio imetoa. Na nakwambia tunakoelekea hata hilo goli la ugenini litakuja kulitoa, kwa sababu hata ni wewe nikuuliza hapa jana hilo goli la ugenini amefunga nani hujui. Hilo goli la ugenini amefunga nani? Wanakuambia kuna goli la ugenini amefunga nani?
Sasa limekutoa ni vipi? Wewe limekutoaje?
Na ndio maana nakwambia hizo ni kanuni. Umeona? Hizo ni kanuni. Hata Mamelodi alifungwa, alitolewa na Wydad kwa sababu tu ya kanuni. Wale Waarabu sasa hivi hawana mpira. Mimi nakwambia wale Waarabu hawana mpira, figisu tu, vitendo ambavyo sio vya kimpira. Kila mtu anaona mpira. Kwa hiyo Yanga sisi hatuwezi kukaa kinyonge. Yaani hapa tulipofikia leo sisi tunashangilia kwa sababu tunajua sisi ile mechi tumeshinda, sema tu ndio vile kanuni tu ndio zimetutoa.
Nini kimekuvutia sana jana?
Yaani mimi jana kilichonivutia ni performance ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamecheza vizuri sana. Yaani na ukilinganisha wewe angalia ule umati ulivyojaa pale kwenye ule uwanja. Alafu angalia kina Swoboy, kina Mudathir wanatulia, yani kama hapo Taifa. Wewe mwenyewe hujaona, hujaogopa.
Taifa hawajacheza vile.
Taifa sasa siku zile unajua mafigisu figisu mengi. Hapa huu uwanja tunachezewa, mimi nakwambia kila siku uwanja tunachezewa.
Jengeni wenu. Jengeni wenu.
Tunaelekea kufanya hivyo. Kwa sababu pale nani pale lazima tujenge uwanja Jangwani. Sasa hivi mechi za kimataifa sisi tunakuwa tunachezea Jangwani. Kwa sababu Taifa wewe fikiria hailikuwa inyeshi mvua wiki nzima, mvua imekuja kunyesha Jumapili tu.
Mbona hata jana imenyesha bwana.
Jana sasa umeona mechi za Yanga ndo mvua inanyesha. Wewe umeona kama siku zile nikuchekeshe.
Sasa huku wale wanacheza Algeria wale. Wanacheza Algeria.
Siku zile wakati tunacheza Yanga akiwa anashambulia mvua inanyesha. Wale Waarabu akishangilia mvua inatulia. Yaani sisi tukienda kushambulia tu tumeenda mapumziko na mvua ikaenda mapumziko.
Hapo wao
Tulivyorudi ikaendelea. Wewe, oh, sio mchezo.
hawatelezi.
Sio mchezo.
Mnateleza nyie.
Na ndio maana nakwambiaje, si Yanga ukiondoa haya makondo mengine, si ubingwa tulikuwa tunachukua. Si umeelewa? Ubingwa tulikuwa tunachukua, mimi nakwambia. Sema tu ndio hivyo kanuni na zile figisu ambazo wametufanyia. Kila mtu ameona sana, yani sana.
Lakini mnajivunia.
Na ndio maana tuko hapa tunawasubiri wachezaji wetu mpaka wafike na tutawashangilia na tutawaambia wasikae kinyonge, wao ni washindi. Yaani wao ni washindi, eh?
Wao ni mabingwa.
Ni mabingwa japokuwa tu hatujachukua kombe, lakini sisi tunachojua sisi kwetu ni mabingwa. Na hii tumeandika historia. Yaani sio ndogo. Tumeandika historia na hii kitu itakumbukwa vizazi hadi vizazi. Mimi nakwambiaje, timu ya Tanzania kuja kufika pale, wenye uwezo wa kufika ni Yanga tu. Yaani ni Yanga tu, hamna timu nyingine itakuja kufika pale, hamna timu hata hii. Mimi nakwambia ule mpira unaocheza na Yanga, sasa wewe angalia performance yetu tukicheza mechi za nje.
Yanga tu.
Yaani ukishaweza kucheza vile nje, una uhakika wa kufanya vizuri kwenye haya mashindano.
Kwani wenzenu hawawezi?
Wewe unaona kuna timu gani kaka?
Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Mambo mazuri.
Safi.
Uko sawa sawa?
Nashukuru bila. Niko timamu kama kawaida.
Unajiamini mzee wangu? Uko timamu? Umetokea wapi?
Yanga tena mimi natoka Yombo hapo.
Yombo tu hapo.
Yombo hapo, Yombo Udofia.
Umekuja na safari gani?
Gari nimetumia gari tu hapo ya kukodi taxi tumechukua 7,000 mpaka hapa imetuleta hapa.
Chapu tu. Chapu tu.
Fresh.
Unajisikiaje?
Mimi niko fresh, niko timamu, yani niko timamu kuliko timamu.
Unajisikiaje?
Niko timamu kuliko timamu.
Nini unacho moyoni?
Mimi nina furaha, nina shangwe, nina furaha zote yani.
Furaha? Kwani usio na uchungu wakati umekosa ubingwa?
Kwanza kabisa umri wangu unavyoniona hapa na miaka 56.
Miaka 56.
Yaani kidogo nasimiza 57. Sijawahi kuona fainali inachezwa ya bingwa Tanzania hapa. Kwanza nimeshuhudia kwa macho yangu, nimefika Taifa. Jana sijaenda kule, uwezo sina. Unaona, na kulikuwa na nafasi maalum. Sawa bwana. Kwanza kabisa napeleka maombi kwa CAF. CAF wanabidi watengeneze magodoro maalum kwa ajili ya Waarabu. Tukicheza nao wao wanatandikiwa mimi wanalala, kwa sababu wao shughuli yao ni kulala uwanjani. Sisi tunacheza mpira.
Watengeneza magodoro maalum ya uwanjani.
Watengeneze magodoro maalum, wakifika pale watandikiwe walale, shida yao ni kulala. Sisi tunapiga kabumbu, wao wanalala. Wametudhoofisha kwa hivyo, wametutoa kwenye mchezo.
Kwa kulala kwao kumewachanganya.
Kumetuchanganya, wametupunguzia dakika nyingi, mpira dakika 90 umecheza dakika 60. Kwa hiyo ina maana sisi Kosa dakika zetu za mpira. Kwa hiyo magodoro yaje hapa tuwatandikie walale. Sisi tucheze mpira.
Unajivunia nini kwenye kikosi hiki cha msimu huu?
Kikosi hichi mimi najivunia, kwanza kabisa najivunia Nabi. Nabi apewe maua yake. Yaani mtu anayemsema Nabi huyo alaaniwe. Unaona bwana? Nabi ni mtu ambaye sisi ametufikisha hapa tulipo. Akili yake inatufikisha hapa. Unaona bwana? Kwanza ametuheshimisha, Tanzania imetulia. Wale makolo wale wanalopoka lopoka, lakini sasa issue zao zimeshakuwa mwisho, wanabadilisha maneno tu kila siku. Kila timu tunacheza nayo, oh, mmecheza na vibonde, mnacheza na vibonde. Jana wamebadilisha maneno tena. Oh, mkipata kombe sisi tutalala wapi? Majumba yao yako wapi? Sasa mkileta kombe sisi tutalala wapi? Tutakaa wapi?
Na jana hawajalala jana.
Majumba.
Yango uliona namna walivyokuwa na
Walikuwa wanashangilia, lakini shangilia yao ilikuwa tu haina sababu. Haina sababu. Sisi ndio tunashangilia leo sababu hapo tunasubiri wageni wao wanasubiri nini? Sisi wao wanasubiri nini?
hawana.
Sisi tunasubiri hapa medali, watu wanaleta medali hapa.
Shamaliza msimu.
Tunasubiri hapa sasa, tunawapokea watu, tunawapeleka Jangwani na sisi tunakwenda kukesha Jangwani.
Mnaenda kukesha Jangwani leo pale.
Jangwani leo tunaenda pale mwanzo mwisho, yani leo kivumbi. Mvua ikinyesha sisi majumba tunaloa tu. Kwani kuloa sisi tunashangaa bwana?
Eti basi bwana, ngoja nimalizie na mama hapa leo, mama nimalizie naye hapa.
Sisi tunaloa tu, si udongo, au sio bwana? Au sio bwana?
Mambo mzima?
Poa, habari yako? Mzima.
Ugeuke hivi uonekane vizuri. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Ngarioma.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tabata Matumbi.
Tabata Matumbi.
Hakuna asiyenijua
Watu wa Tabata leo, ina maana Tabata kuna mashabiki sana wa Yanga.
sana, vibaya mno.
Hivi imekuwaje Yanga imesambaa sana Tabata?
Hakuna asiyenijua kwenye mtaa wangu, naitwa Mama Yanga.
Mama Yanga, Yanga imesambaa sana Tabata.
Vibaya mno.
Tuambie namna ambavyo unajisikia leo umekuja kuwapokea mashujaa wenu.
Tumekuja kuwapokea majemedari wetu. Na kwanza tunampongeza sana mama. Yaani aendelee kuwa na maisha marefu. Yaani Mwenyezi Mungu ampe afya njema na pumzi. Cha pili, benchi la ufundi la Yanga Afrika, Profesa Nabi, wakina Fiston Mayele na kundi zima na viongozi wetu wote wakina Engineer Hersi Haribu wote tunawaombea afya njema na pumzi. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tunataka tufike zaidi ya hapa.
Mwakani mnataka mfike zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapa.
Mnadhani itakuwa rahisi?
Itakuwa rahisi. Pale kwenye mapengo tunaongezea. Tunapojua kidogo hapa pameferi tunaongezea. Na wala hatuna baya. Tukimhitaji mchezaji yoyote wa gharama yoyote tunamchukua. Sisi hatuongelei maneno, tunafanya vitendo.
Amuongelee maneno.
Na wameona madunduka mwaka huu. Wamemdanganya huyo sio Faisali, sio Faisali, kwanza hatuna habari naye. Na yeye ni kama mwanamke mwenye mkosi, ukilala naye leo asubuhi ukiamka hujapata hela, usimrudie.
Wazi.
Miaka minne tumekaa naye hatujafika semi final wala nusu final wala robo. Sasa tunamwambia hivi, tukiwa na jambo letu tunaomba atuache. So anaenda kwenye vyombo vya habari anaongea utumbo, hatutaki.
Inabidi akae pembeni kwanza.
Akae kushoto. Tuna jambo letu sisi.
Lakini wanamchangia.
Watajua wao wanaomchangia pamoja na sisi tumchangie nini? Sisi tunamchangia nini? Hatuna muda yani hatuna muda naye kwanza. Asijisumbue.
Neno lako la mwisho mamangu.
Neno langu la mwisho, nawaambia wachezaji wa Yanga Afrika wasijisikie unyonge. Kwa hatua waliofika kubwa sana, hakuna timu Tanzania iliyofika. Tunawaombea afya njema na pumzi. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Turudi tumalize ligi, twende Tanga tukacheze FA, tunarudi nalo na hakuna kombe tutakaloacha. Tarehe 12 hakuna kombe tutakaloacha.
Bwana, shukrani sana.
Tunamwambia kabisa Wallace Karia akae akijua ile ndo wananchi, ile ndo Yanga Afrika.
Ndio Yanga Afrika.
Ndo maana yake.
Na hivyo
Haji Manara daima mbele, nyuma mwiko.
na hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kumalizia maoni ya mashabiki wa Yanga Afrika ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kwa ajili ya kuwapokea mashujaa wao wanaowaita majemedari baada ya kile ambacho wamekifanya kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu la Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.